Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mambo vipi Mwanamino TV, karibu sana na asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tukushukuru kwa kipekee zaidi wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, tukuombe tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali. Kuna mengi sana yaliyojiri mtandaoni ambayo ni muhimu sana wewe kuyafahamu, na leo siku nyingine njema, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na tutahakikisha hadi jioni leo imefika basi una taarifa nyingi sana ulizozipokea kutoka hapa kwetu. Kwa hiyo kubwa tu la msingi sana ni kuhakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ili kwanza kupokea notification za video zote ambazo utaziweka hapa leo hii. Alikiba baada ya kutoa kibugizo chake cha Sumu kimefanya vizuri, kimefanya poa sana katika anga mbalimbali za muziki duniani, ukianza kwenye digital platform na hata mitaani. Sumu ni moja ya goma ambalo limefanya balaa kwelikweli, licha ya kuwa kwenye mashindano na Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz, lakini bado Sumu imekaa mioyoni kwa watu na kufanya poa kuanzia kwenye digital, mitaani na sehemu zingine mbalimbali. Nadhani kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa kilikuonesha ni jinsi gani goma la Sumu lilivyokuwa na mapokezi makubwa sana mtaani, kwa kuwa watu wengi wanashuhudia kwamba ngoma hiyo ni ngoma ya kipekee. Kwanza imetengenezwa kwa melodies kali, lakini pia ina ujumbe mzuri ambao unafundisha jamii mle ndani. Hayo ni maneno baadhi ambayo tulikuwa tunapata kama maoni kutoka kwa mashabiki mbalimbali. Baada ya Alikiba kuachia Sumu akiwa na Marioo, Marioo pia aliachia Love Song ambayo alikuwa amemshirikisha Alikiba, goma ambalo limeleta kizaazaa kati ya Marioo na mwanadada Abigail Chams. Nadhani nilikuwekea video ya short story about kile kinachoendelea mitandaoni kati ya Abigail Chams na Marioo. Sababu ni nini? Nini chanzo na nani na nani wanatajwa humo ndani? Video iko hapo chini, unaweza kuangalia link kwenye description, itakupeleka moja kwa moja kwenda kuitazama video hiyo. Swali la wengi ilikuwa baada ya Alikiba kutoa wimbo huo wa Sumu na kufanya vizuri kwenye digital, inakuwaje hatatoa goma lingine lini? Kwa kuwa wengine washazoea kwamba Alikiba akitoa goma kali likienda vizuri, mara nyingi ni kama ana relax, anatulia kwanza ili ngoma yake isichuje haraka, kwa sababu kuna wakati Alikiba ishawahi kufanya interview na kusema kwamba pindi msanii unapoachia ngoma back to back, ina maana goma lijalo linasababisha lile lililotangulia lina expire kabla wakati, yani watu wanakuwa wana attention tena kusikiliza lile kwa sababu tayari kuna new music. Kwa hivyo ndio sababu za yeye akawa anazipa ngoma zake time. Yani Alikiba alikuwa hazoeleki kutoa ngoma mwezi huu, anatoa mwezi ujao, lakini nowadays tumeshuhudia akitoa ngoma kwa mwezi, ana uwezo hata kutoa magoma mawili matatu, na hiyo ni sababu ambayo yeye mwenyewe amejiona kwamba sasa hivi habadilike, kwa sababu aliulizwa pia about hilo na about swala nzima la kujibizana na watu mitandaoni, kwa sababu hizi zilikuwa si tabia zake. Lakini nowadays Alikiba amesema ameamua kubadilika kwenda na kile ambacho mashabiki wanakipenda. So kama mashabiki wanafurahia tabia yake ambayo yuko nayo kwa sasa hivi, hana budi kufanya kile ambacho mashabiki. Wimbo wa Sumu tangu umetoka, video ina mwezi mmoja na bado ina trend namba 12 top music video trending hapa Tanzania, huku ikiwa imetazamwa na watu milioni 4,200,000, lakini una likes 62,000 na Alikiba ana subscribers 1,068,000 huko YouTube. Hivyo ndivyo takwimu ya YouTube channel ya Alikiba ilivyo na wimbo wake wa Sumu kwa sasa hivi. Comment wimbo huo umejipatia comment 13,000 ndani ya mwezi huo mmoja tu, na ikumbukwe kwamba nimekuambia bado video na trend namba 12 top on music video trending hapa Tanzania. Sasa baada ya Alikiba kuachia ngoma hili na kufanya vizuri sana kwenye digital, hususan Boomplay na YouTube na hata kwenye mitandao mingine kama Spotify, pia wimbo huu umefanya vizuri sana. Sasa Alikiba ameannounce kutoa kazi nyingine mpya, licha ya kwamba hajaambia mashabiki ni lini ngoma inatoka, lakini tayari ametoa taarifa za kwamba new music coming soon. Kwa hiyo amewatia mashabiki kwenye mkao wa kutulia na kusubiri kula chakula ambacho amekipika tayari, na hiyo imekuja baada tu ya kuonekana akiwa studio na Mocco Genius, ambapo alionekana akirekodi ngoma. Tunajua Alikiba kushare picha zinazoonyesha akiwa studio na rekodi ni vitu vya kawaida sana. So ameshare picha hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Of course kwenye Instagram ni page yake, page ya record label yake ya Kings Music ndio ilishare hizi picha na kuandika tukiwa tunapika kitu kipya. Lakini Alikiba siku hiyo hiyo ya jana kupitia Twitter aliandika new music coming soon. So mashabiki wanatakiwa kukaa mkao wa kusubiri goma jipya kutoka kwa mfalme wa Bongo Flava Alikiba. Ukiachana na hiyo ni kwamba Kings Music waishatuahidi kwamba hawana kupoa. Sasa hivi ni mwendo wa back to back magoma kama yote. Sasa tunasubiri tuweze kuona baada ya Alikiba labda kuna nani mwingine, kwa sababu Vanilla ametoa goma lake Shika, licha ya kwamba limepata shida kidogo, lakini nadhani bado viongozi wa Kings wanaendelea kulifuatilia na very soon naamini ngoma itarudi hewani. Kwa hiyo tusubiri, kwa sababu tulishazungumza hadi na mwanafamilia wa Kings na akatuambia kwamba hilo jambo linashughulikiwa, hivi karibuni ngoma itarudi hewani na watu wataendelea kuenjoy muziki mzuri kutoka Kings. Sasa hivyo ndivyo Alikiba alivyotuambia kupitia Twitter. Mnaambiwa kwamba hivi karibuni mzigo unakuja mpya kabisa. Licha kutuambia new music coming soon, bado Alikiba hajatuambia kwamba wimbo anaokwenda kutoa utakuwa wimbo wa miondoko ipi. Unajua miondoko iko mbalimbali kwa sasa. Kuna mapiano, kuna singeli, kuna bongo flavor, kuna hip hop na kuna aina nyingi sana, dancehall na aina mbalimbali za muziki. Haijafahamika Alikiba anaenda kutoa muziki wa aina gani, kwa sababu majuzi tu alimwamsha producer wake Ogobit na kumtaka atengeneze kitu, kwa sababu alisema ana plan kutengeneza smash hit yenye miondoko ya asili ya Tanzania. Sasa hatujajua ndo Alikiba anaenda kutengeneza goma la asili anaenda kutoka au inakuwaje. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni baada ya kupokea challenge kutoka kwa hasimu wake Diamond Platnumz huko Instagram, ambako alimuomba habadilike aweze kufanya muziki kadri ya nyakati zinavyokwenda, kwa sababu kama unakumbuka palikuwepo na mjadala kwamba Diamond Platnumz anakopi sana nyimbo za wa Nigeria. So siku hiyo Diamond aliamua kufunguka kwa kuwa Alikiba pia alitia neno kupitia Twitter kwamba sometimes wasanii natakiwa waumize vichwa, wafanye muziki wa asili ya Tanzania, waache kufanya nyimbo za kukopikopi. Hapo ndipo Diamond Platnumz na yeye akaamua kumlipua kwa kumwambia endapo anataka kufanya muziki basi afanye muziki wa asili ya Tanzania, sio kufanya muziki anaofanya yeye, kwa sababu hata yeye anaofanya sio wa asili ya Tanzania. Na Alikiba amesha announce kwamba anakuja na ngoma mpya. Sasa hii ngoma itakuwa miondoko gani? Mimi na wewe hatujui, lakini all in all ni kwamba tuendelee kusubiri ili tuone hili jambo litafikia wapi. Alikiba ametuambia new music coming soon kupitia Twitter, na huko ndiko mara nyingi amekuwa akiannounce mambo yake. Alikiba sana katika masuala ya kuandika andika hizi message za kujibizana, masuala ya kutaarifu umma jambo sana, yeye anaandikaga sana huko Twitter, lakini huko Instagram ni sehemu ambayo anaposti mara nyingi, anaposti zile serious post, picha zake na nini, lakini mara nyingi masuala ya matangazo, kujibizana, mabeef waga hatumii sana Instagram, anatumia sana Twitter. Kwa hiyo kama ulikuwa hujasanuka, inawezekana utasema mbona mimi sijaona hiyo. Kama hutumii Twitter utakuwa hujaona kweli, lakini kupitia Twitter Alikiba alishatoa taarifa kwa mashabiki wake kwamba very soon hatachia mzigo. Hajataja tarehe ni ipi, hajasema kama ni mwezi huu kweli kabla hujaisha au ni mwezi ujao, lakini amesema hivi karibuni mtapokea wimbo mpya kutoka kwake. Bado mambo ni mengi sana mitandaoni yanaendelea, bado tunaendelea kulitafuta sakata la Abigail Chams na Marioo ili tulijue kiundani zaidi, tuweze kuletea habari ambazo zimekamilika kabisa, kwa kuwa bado sasa hivi mambo yanaongelewa juu juu, lakini unaambiwa pia wimbo wa Love Song ambao Marioo amemshirikisha Alikiba ndio chanzo cha kuleta kizaazaa cha Marioo na mwanadada huyo Abigail Chams, ambayo inaelezwa kwamba Marioo alimuondoa Abigail Chams kwenye wimbo huo na kumweka Alikiba. Hapo ndipo mambo yalianza kuwa mambo. Licha yote hayo kutokea, bado tu Mama Paula Kajala Frida naye anatajwa kama chanzo kingine cha bifu hilo, na huku Kajala jana ameclear hilo kupitia Instagram kwa kuwataka watu wameache mbali, waachana naye kwa sababu yeye hahusiki katika masuala yote hayo yanaendelea. Kajala alisema yeye sio mwimbaji, haujui mziki, iweje aanze kuhusishwa katika masuala yasiyomuhusu? Tafadhali wamtue kwa sababu ana mambo yake mengi yanayomshinda yeye mwenyewe. Kwa hiyo hili pia la Marioo na huyo binti si vyema watu wakiendelea kumweka, sometimes inatakiwa adabu iwepo. Hivyo ndivyo alivyoandika Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram. So stay na sisi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Nondo Official, unaweza kunifollow kwenye Instagram, lakini pia usisahau kutufollow kwenye Instagram kama Mino TV_TZ. Usisahau kutufollow kupitia TikTok kama Mino TV_TZ. Endelea kuwa pamoja na sisi na tusubiri kwa pamoja mzigo ambao King ametuambia unakuja. Unaambiwa new music coming soon all the way kutoka Kings Music HQ. Baba Lao Alikiba anakuambia utapokea mziki mkubwa na mzuri hivi karibuni.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,